فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, baada ya kukamilisha saumu ya 6 Shawwal naweza kufurahi na kula vizuri kama vile mfano wa Idi? Aljawab, al-Eidu fi al-Islami idani kama thabata an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jawabu ni kwamba Idi, kwa maana sikukuu ya Idi au sikukuu za Idi katika Uislamu ni mbili kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad rawa at-Tirmidhi wa Abu Daud an Anas radhiyallahu ta'ala anhu قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال قد أبدلكم الله سبحانه وتعالى بهما خيرا منهما يوم الفطر والأضحى. Kama ilivyothibiti katika hadithi ambayo amepokea Imamu Tirmidhi na Abu Daud kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, amesema Anas bin Malik ya kwamba alikuja au aliingia Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wa Madina walikuwa wana siku mbili ambazo wanacheza na kufurahi ndani yake, ni kama siku kuu zao, siku mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni badala ya hizo mbili kilichokuwa ni khairi zaidi kuliko hizo mbili. Nini hizo? Akataja kwamba yaumal fitri wal adha, ni siku ya alfitri, yani siku ya Eid alfitri baada ya Ramadhani kumalizika, na siku ya al-adha, yani baada ya kumalizika ibada ya hija, ile siku ya Eid al-Adha, Idi kubwa naita kwa lugha ya Kiswahili, Idi kubwa. Kwa hivyo hizo ndio siku mbili ambazo zimethibiti kuwa ni siku kuu kwa Waislamu, na hizo ni kheri zaidi kuliko nyingine, hakuna nyingine zaidi ya hiyo. Japokuwa taban katika hii Eid al-Adha yudhafu ilayhi ayamu tashriqi liannaha ayamu Eid aidan, ijapokuwa katika hii siku kuu ya Eid kubwa, kwa maana Eid al-Adha, hiyo kwamba inaongezeka siku nyingine zile za tashriq, zile siku za kufanya dhikri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na siku za kukausha nyama kwa wale mahujaji kule, siku zile tatu au siku mbili. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, na mtajeni Mwenyezi Mungu, mtajeni Allah katika zile siku zenye kuhesabika, maana zile siku ambazo zinafuatia baada hiyo siku ya Idi kubwa. Na hiyo ni dalili ya kwamba hakuna Idi nyingine baada ya hizo mbili. Idhan fa idha kana hadha sailu fi al-yawm ath-thamin min shahr Shawwal yaakulu kama yaakulu man fariha biitmami ibadatin muayyana min ghairi qasdi at-tanassuki fihi wa min ghairi qasdi al-ihtifali bi annahu yawmu 'idin wa min ghairi khususiyatin fi dhalika al-yawmi fala haraja alayhi fi aklihi min at-tayyib al-mubahi alladhi yafrahu bihi huwa wa ahluhu. Kwa hivyo kutokana na hayo, kwa mtu huyu muulizaji na wengine mfano wa huyu muulizaji, ikiwa siku hiyo ya mwezi 8 Shawwal, kwa maana siku ambayo kamaliza sita, kwa sababu kuna ile siku moja ya Eid kabla ambayo inakuwa haifungwi, ambayo mwezi mosi Shawwal, kwa hivyo ataanzia 2 Shawwal, kwa maana hiyo ikifika 8 Shawwal, siku hiyo akafanya tu chakula cha kawaida ambacho kwamba kikawaida wanafurahia watu, lakini bila ya kuitakidi kwamba hiyo ni Idi, wala bila kufanya umaalum fulani unaoshabihiana na kwamba hii ni siku ya Idi, basi hakuna tatizo, hakuna tatizo la kizuizi kufanya hivyo, kwa Sababu kula vya halali, kula vizuri ni katika halali, si katika haramu. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kule ni katika vizuri vya halali ambavyo tumekuruzukuni. Kwa hivyo inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Allah ni mzuri na hakubali isipokuwa mazuri. Kwa hivyo ikiwa takula vizuri kwa maana amekamilisha ibada yake ya 6 Shawwal, lakini hakuingiza umaalumu au sifa nyingine ya kuonesha kwamba hii ni siku maalum kama Idi, pengine akafanya na mavazi aina nyingine siku hiyo, akafanya sala fulani, akafanya pengine dua maalumu kwa ajili ya siku hiyo na mfano wa hayo, kwamba ikawa ni kama vile siku ya Idi, akaleta takbira zile, akafanya hivi. Almuhimu, ikiwa atafanya hayo atakuwa ameingiza katika swala la bid'a na uzushi katika dini, ijapokuwa wako baadhi ya wanaona kwamba hiyo pia inaitwa Idul Abrari, kwamba Idi ya watu wema, lakini hakuna watu wema katika hali kama hiyo, wakati mwema wa watu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abarru nasi huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walam yakun yahtafil biidi Shawwal aslan, la huwa wala ahadun min ashabihi wala ahadun min attabi'ina lahum biihsanin ila yaumina hadha. Na ikiwa kwamba anadai kuwa ni idi ya wema, basi mwema wa wema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye hakufanya hivyo, hakufanya hivyo wala hakuamrisha kufanya hivyo wala hakufanya hivyo yoyote katika maswahaba zake, wala hakufanya hivyo yoyote katika wafuasi wa maswahaba waliofuatia kwa baada yao kwa ihsani na radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, mpaka siku yetu hii ya leo hakuna aliyefanya vile katika watu wema. Kwa hivyo wako wanaofanya kwa matashi yao na utashi wao na mapenzi yao wenyewe, lakini katika dini hakuna kuongeza kitu kilichokuwa sicho au kuanzisha lililokuwa halikuwepo. Anasema mmoja katika maulama wetu, walimu wetu, Dr. Jamal Rajab Saidabi rahimahullahu ta'ala, na akituambia katika masala ya kisheria ya kwamba al-aslu fil islami al-ittiba'u la al-ibtida'u, kwamba asli katika Uislamu ni kufuata na si kuzusha. Kwa hivyo haya wanayazusha watu, si ya kufuata. Cha kufuatwa ni kile ambacho amekiweka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam au maswahaba waliofuatia baada yake. Msema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokupeni mtume kipokeeni na alichokukatazeni kiacheni. Kwa hivyo hakutuambia tufanye idi zaidi ya hiyo, na hadithi iko wazi kuonesha kwamba al-eidu idani, na Mwenyezi Mungu atubadilishia kutupa kilichokuwa bora zaidi, khairan minhuma, bora kuliko hizo mbili walikuwa wakicheza watu wa Madina. Kwa hivyo hakuna bora zaidi kuliko alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiita bora maana ni bora, hakuna bora zaidi ya kile kilichokuwa bora kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.